Challenge. It is something that needs to be addressed urgently.
A standoff has erupted between two groups of maize traders in Ilasit, Kajiado South, resulting in one trader being assaulted and injured. The traders have called for justice for their colleague, urging the police to conduct thorough investigations and ensure that those responsible are held accountable under the law. Speaking on the incident, Kajiado South OCPD Gilbert Chepkwony said investigations into the assault are ongoing to establish the cause of the conflict and identify those involved.
Hakuna haki imepatikana, na sisi tuko na hofu, maana kulingana na vile tulivyo, hawa watu mpaka sasa hivi bado wanatoa threat. Kwa hivyo sisi tunataka tujue kama haki itapatikana, na kama haki itapatikana hapo tujue la kufanya. Lakini ile biashara iko pale iko na threat. Kuna kikundi kiko pale ndicho tulipigana na walipigana na sisi ndio wakamuuliza huyu Joshua kwa sababu ya pesa ambazo pesa hiyo magari tunapakia ni ya kwetu. Sasa wanataka wadominate ile biashara yote. Sasa hapo ndio vita ilitokea. Sasa kama serikali itashindwa kutupe ulinzi, hata sisi tufanyie biashara pale, sisi tumeamua biashara irudi pale mpakani.
Mimi mpaka saa hii bado ndio tumekabiliana, tumekaa kwa pamoja na kikundi changu, wamesikia uchungu vile nilivyopigwa, ndio tumekuleta malalamishi yetu. Haki yangu sijapata. Walionivamia ama walionipiga hawajaweza mpaka leo kupelekwa kotini ama kukabiliwa na sheria.
Ningependa kuhakikishia wafanyabiashara wote hapa boda ya kwamba tumeweka usalama ya kutosha na wasikuwe na wasiwasi wowote. Kile hatuwezi kukubali ni biashara zisizo rasmi, biashara ya ulanguzi, na tutaenda kukabiliana nao.
Another break here on KTN News Desk with that story. When we come back, Kelly.